Mdahalo mzima wa kuhusiana na ukosefu wa nidhamu kwa wanafunzi shuleni unatokota, huku vyama vya kutetea maslahi ya walimu vikitilia shaka unyamavu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa kukosa kuingilia kati suala la wanafunzi kuwapiga walimu. Swali ni je, mwalimu amekosa kupewa ulinzi wa kutosha shuleni? Chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kaunti ya Murang'a sasa kinashangaa ni kwa nini mashirika ya haki za kibinadamu yamekosa kuwatetea walimu wakichapwa na wanafunzi, ili hali ingelikuwa ni wanafunzi wanachapwa na walimu, basi hilo lingekashifiwa vikali. Chama hicho kikiongozwa na Dominic Gitau Ndung'u ambaye anawania wadhifa wa katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Murang'a kimesikitishwa na hatua ya viongozi wa KUPPET kukosa kulizungumzia suala hilo, Ndung'u akisema atahakikisha kila mwalimu anapata haki.
Tunataka viongozi ambao watakuwa wanaongea na wanatetea masilahi ya walimu hapa Murang'a, na pia tukienda huko kwa taifa pia wanaongea mambo ambayo inahusu walimu.
Viongozi hao pia wamelalamikia ukosefu wa uwazi katika hazina ya bima ya matibabu kwa walimu, wakisema wanakatwa pesa nyingi na hazina hiyo. Wanasema walimu wanaoishi na ulemavu wamekosa kutetewa kwa miaka mingi.
This is a thing that I've not been able to experience. Kama mimi nilipokuwa naenda pale interviews, sikusikia mtu akisema wale ambao wako na special needs kwanza wajitokeze. So you are just put in the category of all the rest of the group. Na tumekuwa an issue because many of us have graduated, but you get up to date, most of them are still tarmacking.
Hivi watahakikisha wote wanapewa haki sawa. Electin Odera, Undugu TV.